Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania THRDC umebainisha kwamba kumekuwa na changamoto ya ushiriki hafifu wa mawakili wanawake katika kesi zenye maslahi kwa umma. THRDC imebainisha kwamba kuna mawakili wanawake 3055 lakini wanaoshiriki katika kesi hizo za kimkakati ni wachache, hivyo kuna pengo kubwa la ushiriki wao. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na wakili kutoka kituo hicho Leopold Mosha, ambapo amesema kumekuwa na ushiriki mdogo wa mawakili hasa wanawake katika kesi zenye maslahi kwa umma hapa nchini. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ino TZA.
THRDC ni shirika lenye wanachama zaidi ya 200 Tanzania bara na visiwani, yenye lengo la kutengeneza mazingira ya watetezi wa haki za binadamu kuweza kufanya kazi zao kwa uhuru, lakini kuweza kufanya kazi zao kwenye mazingira yaliyo bora, lakini pia kuhakikisha kwamba kazi zao zinatambuliwa. Sasa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania umekuwa ukitoa mafunzo haya kwa muda mrefu sasa kwa wanachama wake, lakini pia kwa mawakili waliopo nchini. Mtandao katika mikutano yake mbalimbali imepata kuona kwamba kumekuwa na changamoto ya uwepo wa mawakili wachache sana ambao wamekuwa wakihusika katika kufanya kesi zenye maslahi au mashtaka yenye maslahi kwa umma, kesi zenye maslahi kwa umma. Wamekuwa wakishiriki mawakili wachache sana. Lakini pia changamoto kubwa ambayo imeibuka juu ya hilo ni ushiriki wa wanawake wachache. Mawakili wanawake wamekuwa ni wachache zaidi kuliko wanaume. Sasa ili kujaribu kupata ufumbuzi wa tatizo hilo, tumeanza sasa kufanya mafunzo kwa mawakili wanawake ambao watakuwa wanashiriki katika kesi hizo zenye maslahi kwa umma. Sasa kesi zenye maslahi kwa umma ziko nyingi, kama tumeona huko ndani wawezeshaji wamekuwa wakionyesha, wametoa mpaka mifano ya kesi zenye maslahi kwa umma. Miaka fulani pale Tabata kulikuwa na lile dampo ambalo lilikuwa lina dhuru mazingira ya binadamu pale Tabata. Ikafunguliwa kesi na mahakama ikaamua kwamba lile dampo limekuwa linakiuka haki za binadamu, linakiuka haki ya binadamu kuishi, linakiuka haki zake za msingi ambazo zinaweza zikamfanya mwanadamu akashindwa kuishi na kupata ile haki yake tu ya survival ya kuishi katika maeneo yale. Basi hiyo limekuwa ni mmoja tu ya area ambayo mahakama imeweza kwenda moja kwa moja na kusema kwamba uwepo wa mazingira haya machafu katika eneo hili unakiuka haki ya binadamu ya kuishi. Kwa hiyo ni eneo moja tu, kama tulivyosema, yako maeneo mengi ambayo mawakili na mahakama inaweza ikashiriki ili kuboresha maslahi ya umma. Ziko maeneo ya, kama nilivyosema, mazingira, iko maeneo ya natural resources kwa maana ya resources mbalimbali tulizo nazo Tanzania sasa hivi, kwa maana ya madini, mito, ardhi. Zipo kesi nyingi za ambazo mawakili wanaweza kuzifungua kuhusu ardhi, kuhakikisha kwamba binadamu katika wananchi katika maeneo mbalimbali wanapata ile haki yao ya kumiliki ardhi, lakini pia wanapata haki zao za kiuchumi, haki zao za kiafya na haki zingine ambazo kimsingi zinatambuliwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nadhani katika mafunzo haya mawakili wataweza kupata mbinu mbalimbali ya kuweza kukabiliana na changamoto hiyo, lakini kama tulivyowasikia wazungumzaji wengine, hizi kesi zinajikita katika nyanja mbalimbali. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna changamoto kubwa sana. Mojawapo ya mafunzo haya itakuwa ni mbinu ya kuweza kupambana na hiyo changamoto.
Pengine kuna mashauri ya wanawake, ni kwa namna gani pia wanawake au mawakili wanawake wamekuwa wakishiriki kuyashughulikia mashauri hayo yale Nisikia kwenye hotuba yako ulisema pia.
Tuna kesi nyingi sana za mirathi ambazo nadhani wengi mnakubaliana na mimi kwamba zinawagusa sana kina mama na wanawake moja kwa moja pamoja na watoto. Tuna kesi nyingi sana za ndoa, haki ya umiliki inajitokeza humo. Kuna kesi nyingi sana za ardhi. Kwa hiyo kundi hili la mafunzo hapa nadhani pia litaweza kuweza kuibua ni jinsi gani za kujipenyeza katika kutetea maslahi mapana na sio ya mtu mmoja mmoja.
Pengine tangu mwanzo mchukue hatua, kwa sasa hali ikoje kwa upande wako?
Hali ni nzuri. Mimi ni jaji mwanamke, wako majaji wanawake wengi, teuzi zinafanyika kama mnavyoziona. In fact, statistics zinaonyesha, takwimu zinaonyesha kwamba mahakimu wanawake ni wengi kuliko wanaume pia.
Leo hii hapa mimi niko ni mwezeshaji facilitators, nitakuwa nawafundisha hawa washiriki katika haya mafunzo masuala yanayohusu kesi za maslahi ya umma katika mahakama za kimataifa, na katika hali hii nitaongelea hasa hasa kesi hizi katika mahakama ya Afrika Mashariki na jinsi ya kuzifungua na mahakama ambavyo imezichukulia kesi za namna hii.
Pengine hali ikoje katika mahakama yetu?
Katika mahakama ya Afrika Mashariki ambayo ndio nitakuwa naongelea hasa kwa uzaidi, ni inatia moyo na kesi nyingi zinazoletwa pale za maslahi ya umma zote zinatendewa, nitasema haki kwa mujibu wa viwango vya kimataifa, kwa sababu hakuna suala la mtu kuhitaji kuwa na athari au kuathirika ili uweze kusikilizwa na mahakama hii. Hii ni hali ambayo haikuwa hivyo Tanzania kwa sasa hivi, lakini huwezi mpaka uonyeshe kwamba wewe umeathirika kiasi gani. Nafasi pekee ambayo sasa hivi Watanzania wanayo kupeleka kesi za namna hii ni kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, kwa sababu hata mahakama ya Afrika sisi kama Tanzania tumeondoa ile sahihi yetu ya kuruhusu mtu binafsi, NGOs kupeleka kesi moja kwa moja katika ile mahakama. Na kesi za namna hii za maslahi, kesi za maslahi ya umma ni ile kesi ambayo mtu anapeleka mahakamani bila kuwa na maslahi yeye binafsi isipokuwa umma. Sasa kwa mujibu wa sheria za Tanzania, marekebisho ambayo yalifanywa mwaka juzi ni kwamba huwezi mpaka uonyeshe wewe umeathirika vipi. Sasa nafasi pekee iliyobaki ni kwenye mahakama ya Afrika Mashariki, na ndio maana nafikiri wameniita ili nije niwape hayo mafunzo.